Basi sawa, tuseme kwamba kusoma hujui, lakini hata picha huoni. Bwana, taarifa iliyoko rasmi katika uzi wa Wanajangwani, tena kampuni ambayo nafikiri imeonekana kuwa ni bora kabisa, Wismo, wakiendelea na klabu ya wananchi. Basi nikufahamishe mwamba wa Lusaka, na hapa cha msingi tuko tunazungumzia kuhusiana na mkataba wake, lakini kwa kusaini kwenye klabu ya wananchi hilo halina kipingamizi. Kubali ukatae, nuna ucheke, lakini ukweli ni kwamba yani mwamba wa Lusaka katika uzi wa Wanajangwani, yani hata kama ulikuwa hujui kusoma, lakini hata picha ndio nataka kusema kwamba nayo pia uweze kuiona, basi bila shaka tayari uweze kujua na uweze kufahamu kabisa kwamba Chama kama Chama, mwamba Lusaka, jezi nambari 17 sasa hivi sio kwamba ni wekundu wa Msimbazi, bali ni wana Jangwani, kijani kibichi. Hivyo nafikiri cha msingi kabisa wanachotaka kuweza kukifahamu kwa baadhi ya watu wengi sana ni kuhusiana na aina ya mkataba ambao ameweza kusaini Clatous Chota Chama. Basi nikufahamishe kabisa kwamba kwanza inabidi uweze kujua kwamba mkataba wa Chama kutoka kwenye klabu ya Simba, ambapo kumekuwa na transformation kutoka Simba from Simba, lakini pia kuelekea katika klabu ya Wananchi. Kwanza ni mkataba wa mwaka mmoja, na maboresho ya mkataba huo unaambiwa kwa mwezi kutokana na aina ya mshahara ambao alikuwa anapewa kwenye klabu ya Simba milioni 22, ambapo kulikuwa na kule kuzidiana kati ya yeye na Aziz Ki, yani alikuwa analipwa milioni 26, lakini katika makato mwisho wa siku inakuja kubakia milioni 22. Lakini klabu ya Wananchi imeweza kutoa ofa kwa mwamba Lusaka kwamba endapo kabisa kwamba ataendelea kubakia kwa mwaka mmoja, basi mshahara utakuwa ni shilingi milioni 35, ambapo katika makato huenda akaipata kwa milioni 31 ndani ya mwaka mmoja. Lakini kwa klabu ya Simba ilikuwa inahitaji kumpa miaka 2 kwa mshahara ule ule.